Kama kawaida, karibu tena kwenye teknolojia kila tunapoonana, na nikusii tu usubscribe channel yetu ili kuzidi kujipatia uzoefu na ujuzi mbalimbali wa teknolojia, hasa hasa ya simu na mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia kila siku. Leo, somo la leo tunawaletea kuhusiana na utaalamu wa namna ya kuficha picha na baadhi ya document ambazo unataka zisionekane kiurahisi, kwa sababu tumegundua pia kuna tatizo la watu kufuatilia fuatilia aidha picha za watu, kufuatilia baadhi ya document za watu. Yani ukimkabidhi tu picha mtu, kitu cha kwanza kwenda ni kwenye gallery. Sasa tumeleta namna ufumbuzi mzuri wa namna ya kuficha picha zako na baadhi ya document ili zisionekane kiurahisi kwenye gallery. Mfano, mtu ukishampa simu utashangaa mara anatafuta my picture au my gallery, akishaifungua tu chapchapu ataanza kutafuta kuangalia picha ili ajue ni nini kilichomo kwenye file lako. Sasa njia bora na nafuu ya namna ya kuficha, kuna njia moja. Unatakiwa cha kwanza utafute file manager au wengi mnaita hiza my file manager, wengine imeandikwa my file. Ukifungua hii,
Ukishafungua hii my file au my folder, wengine huwa inakuja vyovyote vile, lakini hii sehemu ambako unaweza ukapata document zako. Wengine file manager, utakutana na hizi nini hizi folder ambazo ziko ndani ya hiyo my file au my folder. Utakutana na hizo zote, si download, si document DCM, sijui Bluetooth, sijui nani na nini. Sasa hapa kwenye ndani ya humu unafungua folder lako ambalo utataka liwe lina hizo information ambazo wewe unataka zifichwe. Kwa unaweza ukatengeneza kwa jina lolote lile, aidha pekee au nini au nini. Ikishatengeneza file folder hapa ambalo unataka document zako ndipo zifichwe au picha zako ndipo zifichwe, una copy sehemu ambako zipo unazipaste hapo. Sasa namna ya kutengeneza hilo folder kuna namna nyingi. Kuna simu zingine zinakuwa na vidoti viwili hapa, ukibonyeza itatokeza option create folder. Zingine zina plus kama hii ya kwangu, ukishabonyeza hiki plus itakwambia new folder. Sasa hapo ndipo unapoandika file lako kama ni pekee au yangu au siri au yani jina ambalo wewe unahisi itakuwa vizuri. Sasa ili hizi picture zako au folder au mafaili yako yasionekane kiurahisi, kwa mfano picha zako zisionekane kwenye gallery kule, unatakiwa cha kwanza kabla hujaandika hilo jina la hiyo folder unaweka nukta. Umeona imekuletea kiujumbe hapa kwamba ukishaweka hicho kinukta haitaonekana kiurahisi hizo document utakazoweka humo. Kwa unaandika jina labda Q. Kwa ukishaweka kidoti ndio unaandika hilo jina la folder. Ukishaandika itakuja, utaona itakuwa tofauti na haya mengine, yenyewe yanakuwa na upaufu. Kwa mafolda yote ambayo yako na upaufu haya, ukiweka document humu ndani haziwezi kuonekana kwenye gallery, tofauti na hizi hapa. Mfano picha zote zitakazokuja kwenye Bluetooth, picha zitakazokuja kwenye DCM, picha zitakazokuja sijui kwenye document downloads, kule kwenye gallery zitaonekana, lakini picha ambazo zitakuja huku kwenye queue kule kwenye gallery hazitaonekana. Yaani mtu atakuwa akienda kwenye gallery anakutana na picha zingine, lakini sio za huku, za huku kwenye queue. Za huku kwenye queue ni mpaka wewe uje huku upress uingie humo uzitazame. Kwa ni hadi mtu awe ni mtundu sana kwamba ajue kuna kitu kama hiki. Lakini pia kwenye baadhi ya simu ili kuyaficha haya mafaili kuna haya ambayo yote yana upaufu.
Kuna kuwaga na kajicho hapa, kama hako unakuona kajicho kwenye mkato. Hapa kwenye mkato ina maana wewe yani yaonekane, lakini ukikatoa hivi, umeona show hidden file, hide files, ukibonyeza hivi yanapotea. Kwa ina maana hapa yale mafaili yale hayapo hapa. Sasa mtu mara nyingi akija atakuwa anafungua tu haya, ni vigumu kukumbuka kwamba kuna yale ya hidden, yani mpaka afanye process zote hizo kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu. Labda ni mpaka awe ni mtundu zaidi au awe na muda mrefu sana wa kuitumia simu yako. Kikubwa zaidi ni ule usiri wa kiharaka haraka, yani mtu yule ambaye anavamia simu yako tu pap pap haraka, anataka aje achungulie baadhi ya vitu. Kwa vitu vile vyote ambavyo unataka vijifiche, unavikopi, unavipesti huku. Ukishavipesti huku tayari vinakuwa vimeshajificha. Kwa kikubwa zaidi tunakuomba uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukadownload application hii hapa ya PubLink. Huku utakutana na